Sasa nataka tuweze kusimama tukaribishe Reverend mtumishi wa Mungu atupatie neno ili tubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Tusimame sisi wote. Wale ambao wanataka watoe na sadaka na simu, wale ambao wanataka watoe sadaka na simu ni 0701 55 99 42. 0701 55 99 5 4 42 42. Bwana asifiwe sana. Katika jina la Yesu. Amen. Haya, sasa tuchukue mikono yetu vizuri tunapokaribisha Reverend wetu atuletee mkate wa Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu. 1 2 3. Karibu Reverend.
Asante, asante.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo, tunaweza leta watoto wetu hapa tuwaombee, na kisha tuombee sadaka zetu katika jina la Yesu. Wale watoto wako hapa, kujeni tupate kuwaombea na mtabarikiwa na Bwana Yesu. Amen. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, twende na wewe Bwana. Twende na wewe Bwana, twende na Yesu mpaka mbinguni Bwana. Mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni, mimi siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, unibariki Bwana. Bwana unibariki Bwana, Wazazi tunyoshe mikono yetu mbele tuombee watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu, tunanyenyekea mbele ya uso wako na mbele ya nguvu na mamlaka yako, kuona ya kwamba umetupatia zawadi ambayo ni watoto hawa. For they are a gift from you. Tunapokea hiyo yote katika jina la Yesu kwa shukrani nyingi kwa mioyo yetu. Na bariki watoto hawa, Mungu wa mbinguni, uendelee kuwalinda na kuwapatia malaika. Walindwe wakiwa mikononi mwa wazazi, wakiwa peke yao, wakiwa shule, wakiwa barabarani, wakienda nyumbani, hata wakienda shule. Bwana, ninawabariki mfalme wa mbingu na nchi. Mbingu iwafungukie wanaposoma masomo haya mageni, wapate kuelewa na kuwa watu wenye ustadi katika jina la Yesu. Naombea watoto mfalme, zile baraka wazazi wao hawakupata wapokee bila kuchelewa katika jina la Yesu. Wale makimasomo wazazi wao hawakufika Bwana, hawa wakafike na kupita katika jina la Yesu. Naomba wapatie wazazi wao nguvu nyingi ya kuwalea na malezi bora, wapate pesa ya kuwalea, wapate chakula ya kuwalea, wapate hekima ya kuwalea, wapate upendo wa kuwalea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hata serikali ilinde watoto hawa Bwana, anga na ya mahali pote wametoka iwakubali, wabariki maisha yao Bwana, ikawe yenye utukufu kuliko ile tunaishi leo. Katika jina la Yesu tumebariki watoto wetu. Amen, amen. Mnaweza keti katika jina la Yesu. Tubariki sadaka zetu. Ewe Mungu wa mbingu na nchi, mbele yako tuko na sadaka nyingi tumekutolea. Zile zimetolewa kwa simu na hizi Bwana, na bariki zote na kuzitakasa katika jina la Yesu. Ikubariki ewe kwako Mungu ambaye pia hauhitaji mali ya dunia, lakini Bwana unatutazamia tukapate kukushukuru na kukutolea. Tumekuletea sadaka zetu, tumetoa fungu zetu, tumetoa sadaka za hiari, tumetoa dhabihu mfalme. Tunaomba ubariki kila mmoja, Bariki kazi ya mikono yetu Bwana. Katika Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema nguvu ya utajiri ni wewe unapea. Upatia watu wako Bwana, ubariki miji yao, ubariki jamaa zao, uwabariki Bwana katika afya, uwabariki kikasi Bwana, na uwapatia ulinzi mkubwa. Adui afikapo kuwahangaisha utawafisha. Na wewe Bwana ninakuomba mbingu pia iwafungukie, wanachokifanya Bwana kipate ufanisi mkubwa katika jina la Yesu. Tumebariki sadaka zetu. Amen, amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nashukuru sana, na leo nikimaliza tutakuwa na mkutano wa dakika kama 5 kwa kanisa, kwa hivyo usiondoke mapema, na pia sitakaa sana, nitaweza kuleta neno la Bwana na tutabarikiwa sana. Amen. Na nashukuru sana kwa ushuhuda zote ambazo zimetolewa hapa, na hata huyo mtoto tutamuombea zaidi na mambo itakuwa salama katika jina la Yesu, sababu mipango ya adui Mungu huwa anaipangua, si ni kweli? Na pia Bible inasema mahali pengine katika Isaia ati adui anaweza furika kama mto, kama maji ya mafuriko, lakini akifika kwako Mungu anakuinua kiwango, inapita, adui anapita, wewe unabaki. Praise God. Kwa hivyo kila wakati Mungu ametuwaza mema. Amen. Ushuhuda wa Pastor Mary ni mzuri na Mungu ataenda kukutia nguvu. Na ukiona mtu anahangaishwa, pia destiny yako inakuwa kubwa. The greater the temptation and the hardship and pain, the greater the blessing. Bwana Yesu asifiwe. Mkiangalia maisha ya Joseph, vile alidharauliwa na brothers, akateswa, akawekwa shimo, mara akatolewa, na vile aliwekwa kwa shimo hakuwekwa na mpango ati anateremshwa vizuri, ni kurusha. Kwa hivyo akianguka, ni Mungu alizuia tu mifupa kufujika, ni Mungu alizuia tu kuziwe na miba kula ikute, tena kutolewa, kufungwa, kufunguliwa gamia, wauzwe kama watumwa, kupelekwa jela. Finally Mungu akamtumia kwa njia kubwa. Praise Jesus. Ushuhuda wa James, wa Minister James na ubarikiwe. Na kweli hiyo ni training ya kwamba ulizoeshwa. Praise God. Ulizoeshwa, thank you so much Evelyn. Ulizoeshwa hali gumu. Sometimes Mungu wetu anatufanyaga hardening. Praise God. Sijui kama hapa kuna wakulima wa viazi. Tukifanya agriculture ilikuwa inasema Wycliffe unaweza elewa hiyo sana sababu wewe umefanya hiyo. Ukiona viazi ziko karibu kuwa harvested, unakata kichwa. Alafu zinakaakaa huko, siku ile utaenda kutoa, hata ukirusha haiwezi gitingionuka. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo sometimes tunapelekwa katika hiyo hali ya kuwa hardened for a greater responsibility ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo maneno ya visima, mimi naamini hiyo. Amen. Na usijidharau ukiwa umeketi hapo Mary. Unaweza kuwa mhubiri mkubwa. Mungu anaweza kukutumia kwa njia kubwa. Amen. Sababu najua katika kitabu cha Mark inasema whoever believes this shall follow them. Wale wote wameamini hii itawafuata. Mtawekelea wagonjwa mikono na wataponywa. Mtafukuza mapepo itatoka. Mtachukua hata serpent haitawadhuru. Mtakula kitu ambayo inaweza wadhuru lakini hamtaangamizwa. Praise Jesus. Haikusema pastor atawekelea watu mikono. Haikusema bishop, alisema those who believe. Yeyote anayeamini, jambo ni kuamini. Amen. Mambo ni kuamini. Nashukuru Mungu, siku hiyo Sunday ingine bado tulikuwa na kazi kule ya Pastors Appreciation wa pastor mwenzetu, na ilibidi nikue pale, na pia nilikuwa na ibada mbili. Leo tumechelewa kidogo. Huwa tunakuwa na ibada ya shule ya mapema asubuhi, lakini sasa leo masaa ilitulenga kidogo, lakini tumeweza kufika hapa. Hatukuhubiri kwa barabara, tukaambiana tukimaliza ibada tukielekea nyumbani tutapiga injili pale nje. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu atatubariki. Mimi nataka niendelee kuwakumbusha, nikiendelea kutamasisha kidogo masomo yangu mambo na redemption na mambo Yesu ambaye amefanya. Mimi huwa ni mshuhuda wa Kristo, a witness. Tumeambiwa kuna watu waliambiwa wafanye ushuhuda lakini hawakuwa na ushuhuda. Na unajua Jesus alisema, Yesu alisema tuikai aira akwa.
Jerusalemu, Judea na kũrĩa kũngĩ guothe. Aira. Na unajua witness ni mambo na nini umeona. Ukienda kotini uambiwe be a witness, unasema unashuhudia kile uliona. Na kama utatoa ushuhuda si wa kweli, unaweza fungwa. Ukitoa ushuhuda wa kweli, kuna baraka nyingi. Praise Jesus. Siku moja nimeitwa kuwa witness kwa kesi ya ni kama manslaughter. Ni mzee alikuwa amekatakata bibi yake sana, na mimi ndiye nilifanya first aid. Kwa hivyo niandika statement kwa polisi, alafu nikajipata kule Nyeri court. Na nilipofanya ushuhuda yangu kumaliza, niliitwa kwa ofisi na fulani hapo. Tulikuwa na chief alikuwa amenipeleka, tukaulizwa mlitumia fare ngapi, mlikula nini, tukafanyiwa hiyo, nikalipwa 350. Ngĩũria kaĩ kũrĩhanagwo. Na ilikuwa pesa mingi sana. Nikaambiwa ndio sababu umekuja na umesimama upande wa serikali kusaidia serikali ipate ushuhuda kamili. Kumbe ushuhuda wangu ulipita, ilionekana ni kweli. Praise Jesus. Kumbe ukitoa ushuhuda wa kweli kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda ni mzuri. Na Yesu alisema to be my witness. Be my edeni, mseme yale nimewafundisha na yale mumeona nikifanya. Wakati Yohana alitumana aulize Yesu ni yeye ama si yeye. Alikuwa kwa gereza, aliambiwa mitume wake aliambiwa thiĩi mumwĩre ũrĩa muona na ũrĩa mwaigua. Praise God. Na kazi ile kubwa Yesu alifanya ndio anataka kila mtu ajue duniani. Praise Jesus. Na leo nataka niwapeleke safari ya Biblia. Safari ya Biblia, watu kiasi waliteswa mateso mazito, na waliteswa kwa sababu ya makosa. Na hatutasoma, lakini nitaquote ile nimequote hapa. Niko na John chapter number 8 verse number 1 to number 11, na sisomi hiyo, na quote tu, ni kitu mnaelewa. Na hiyo story hapo huwa inaongea juu ya mama. Yesu alikuwa kama hapa anahubiri kwa hekalu. Akihubiri kwa hekalu, Wafarisayo, Masadukayo na watu wengi wanaleta mama. Wanasema huyu tumemkamata akiwa akifanya uzinzi. Na mama alikuja peke yake. Waliyekuwa akifanya uzinzi naye hakuletwa, kumaanisha justice haikuwa. Na wakamwambia vizuri, wakaquote sheria ya Musa. Wakamwambia sheria ya Musa inasema tukipata mtu kama huyu anafanya kitendo hicho, inatubidi tumpige na mawe mpaka afe. Wewe wasemaje? Naye Yesu akasema hapana. Yule mtu yeyote ambaye hajawahi fanya dhambi aanze kupiga huyu na mawe. Alikuwa ametoka tu kwa hekalu, lakini amepatana na kikundi cha watu kinakuja, kimeanza kuleta mama na ikiwa umebeba mawe apigwe. Naye huyo mama akiwa hapo alikuwa anajua mimi na kifo tuko pamoja, nimeshikwa, ni kweli wamenishika. Na hiyo sheria ilikuwa imesema watu kama hao wanapigwa mawe. Na ile mawe alikuwa anapigwa naye haikuwa kajiwe kama hii kokoto ya kujenga, ni kihiga kinene. O mundu hoti uria angĩhota kwa ihiga inene agũthe mũndũ ũrĩkũ. Na kulikuwa na staili ya kugonga, kupiga, kupiga, na inapigwa mahali unaanguka, wanaanza hata kuwekelea mawe hapo juu kabisa, weight ikuwe nyingi, usiwahi amka. Nginya haha kona karĩma ka mahiga. Na kulikuwa na tumilima mingi huko, na watu walijua huyo ni mtu ako hapa, huyo ni mtu ako hapo. Praise God. Mkikumbuka Joshua chapter number 7 verse 20. Joshua 7 verse 20 huwa inasema habari ya Joshua akiwa jemedari wa vita. Na wanajeshi wakienda kwa vita wanakuaga na ile command wamepewa. Sasa nikisema hiyo mweti unaelewa hii maneno sana, sababu command mko nazo. Na kuna mwanajeshi mmoja hapa anaitwa Akan. Walipoenda kupiga mji, wakapiga kambi ya jeshi. Akizunguka huko akaona kabuti mzuri, na akaona ni ya mwanajeshi na anakapenda. Akaona kakiatu mzuri, kiratu kĩrĩa gĩtagwo kabuja ni mzuri, na tuvitu ingine hapo, tudhahabu, tufedha. Akaona ka utajiri, akajua hii naweza kusanya iwe yangu, na akabeba na akaficha na kusema, isipokuwa alikuwa ameambiwa msichukue vitu kama hizi mwelekeoni huu, lakini alikiuka, alifanya trespass.
Kukatokea vita ingine, wakaenda. Walipoenda walipigwa. Joshua akauliza, mbona tumepigwa? Mungu akamwambia, mmefanya kile nilisema msifanye. Praise God. Weka mawe hapo. Wakati aliomba, akaita watu wote wa familia yote ya Israeli, watu wengi, ni watu maelfu, walikuwa wengi. Wakasema tupige kura, nani amefanya kitendo ambacho ni kinyume na vile Mungu alisema. Ndakwĩra maikia kura ciagũrĩire Akani. Bible yugaga Joshua oigire Akani ciana ciake cia ihĩĩ na airĩtu matwarwo harĩa kĩng'ang'a-inĩ kule nje, all sons and daughters, pia kondoo, ng'ombe, fedha, dhahabu, kĩndũ gĩothe kĩoywo nĩ gĩake. Wakaambiwa wasonge naye pale. Kwa hivyo alikusanywa pale nje kwa uwanja na vitu zikaletwa, hema, vitanda, watoto, busi, kila kitu, everything ambayo ilijulikana ni yake ikawekwa hapo. Watu wote wakaambiwa apigwe na mawe afe na watoto. Leo ciana ciaku kĩndũ hatari. Si mnaona hapo? Unaweza hata sema Mungu sio just. Sababu kama mtu mmoja ndiye amefanya dhambi, mbona watoto wauawe? Mbona mpaka kondoo auawe, mpaka wanyama, mbona mpaka utajiri umalizwe? Lakini hiyo ilikuwa ni mambo na punishment kwa sababu ya kufanya makosa na dhambi. Ile gharama alikuwa analipa ilikuwa inabidi mpaka watu wafe ndiposa asifanye hivyo tena, na wengine wasome na yeye. Praise God. Na hapo kulikuwa mlima mkubwa. Sasa una imagine mawe ambayo imezika mzee na watoto, na sio mmoja na sio wawili, na ng'ombe na kila kitu, mahali amezikwa na mawe ni mlima. Praise God. Na wakamalizwa. Na ilikuwa ni sheria imepitishwa, watu wakifanya kitendo kama hicho wapigwe na mawe. Sasa hata yule mama alikuwa anasimama hapo anasema ni kweli nilipatwa kwa uzinzi, but it is not maybe fair ni wawe peke yangu, na yule tulikuwa na yeye ako wapi? Na pia maybe yule alikuwa na yeye alikuwa pamoja na hawa wamebeba mawe, na maybe hata hawa walikuwa guilty, hakukuwa na justice mzuri. Na Yesu akasema hapana, kama kuna mtu hajafanya dhambi aanze kuweka mawe hapa. Wote waliweka mawe chini wakaenda. Baada ya hapo Yesu aliambia mama katika hiyo John 8, sasa nenda na usifanye dhambi tena. Praise God. Kwa sababu kuna jambo Mungu alikuwa amefanya. Kuna maneno imeandikwa katika Second Chronicles 26:16 to 21. Maũndũ ma matukũ ma tene 26, 16 nginya 21. Bible huwa inasema kwĩ mũthamaki wetagwo Uzia. Na mũthamaki wetagwo Uzia ni kama alikuwa kichwa ngumu kiasi. My sister huwa anasikia Kikuyu? Hata kidogo? Sorry. Nitaweka Kiswahili, lakini Kiswahili yangu na Kikuyu ni sawa sawa. Utasoma Kikuyu mingi. Before mambo ikwishe, utakuwa umesoma Kikuyu. Bible inasema hapa, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 26:16 mpaka 21. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Uzia, alikuwa anafanya mambo na kifua. So siku moja ameenda kuchukua uvumba akuje ashome. Na hiyo si kazi yake, hiyo ilikuwa ni kazi ya makuhani. Alipochukua tu kwenda kufanya, nao makuhani wengi wakajua, wakakuja wengi, wakaingia kwa hekalu, wakamwambia hapana mfalme, usijaribu kufanya hiyo, sababu hii si kazi yako. Na hii kazi imetengewa wa makuhani peke yao. Yeye na kichwa yake ni kama aliendelea kufanya kutoa ufumba. Hapo hapo Mungu akiwa mbinguni alimpiga na ukoma ukampata mpaka kifo chake. Na akiwa hapo makuhani wakaona haya, amebadilika uso, ameparara, na ndiye huyu amepatwa na ukoma. Sasa mtu mwenye ukoma, sheria ilikuwa inasema asikaribie mahali patakatifu, alikuwa anakaa nje. Hiyo ni hukumu. Ukifanya kitendo tu hivi, ucross line za Mungu, punishment mara moja hapo. Na sio kidogo, ni kitu kinajulikana Kwa watu wote. Praise God. Kutrespass tu. Una trespass, punishment hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ya mwisho ni Exodus 32 verse 25 na 28. Kutoka 32, unaweza andika Kutoka 32 25 mpaka 28. Hapa ni pale Musa alikuwa ameenda kwa mlima. Mungu alikuwa amemwambia akuje kwa mlima siku 40. Alikuwa amefunga na sasa anateremuka akiwa amebeba sheria za Mungu. Akifika mahali juu, sababu najua mlima, nafikiri mlima ikiwa juu pale, nimepanda tu mlima moja Mount Kenya. Ukiwa pale juu unaweza ona kule chini. Maybe Minister James anaweza juu kama ushaitembea hapo Sinai. Sijui kama ni mahali unaona watu wakiwa kule, sababu nasikia huko ni desert yote. Uliona hiyo Mount Sinai? Ama huko upande hiyo? Okay, sasa ni kama Musa akiwa kwa mlima aliona watu kule wanaiba, wanaiba na kuna kitu kilikuwa kimeinuliwa juu. Vile aliendelea kukaribia, aliona ni watu na wanaiba wakiwa uchi na wanasifu kang'ombe. Ni ng'ombe wanasifu. He, hasira ikampanda. Akakaribia tu aone ukweli ni hii inafanyika. Ni Wanaisraeli wanafanya hii. Ha! Na sheria ilikuwa imesema msiwahi abudu Mungu mwingi. Na sasa amejua hii sheria ndio nimebeba na inasema kusiwahi abudiwa Mungu mwingine. Hasira ya Musa ikapanda. Vile hasira ya Musa ilipanda kama kiongozi, si kama Mungu, kama kiongozi, aliita wana wa Levi wote akawaambia, hii ni kitu inakubalika ama haikubaliki? Levites wakasema wote, hii haikubaliki kamwe. Akawaambia, fanyeni hivi, kibieni, kila mtu achukue sword. Levites, kila mtu achukue sword, uingilie hawa watu, uchinje, kuchinja, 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 kuchinja. Unajua alikuwa uchi, hawakuwa na nguo, walikuwa ni, unajua Israel ni very hot na wana dance na ni mchana. Sasa nguo zote wameweka chini. Vile hivyo walifanya, walikuwa na dance wakifanyaga uzinzi. Nao wa Levites walikuja na nyonga kukata kichwa, walikuwa na idea ya kukata kichwa. Hapo hapo watu 3000 wakauawa, na watu 3000 si watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiria hii nyumba haiwezi toshea watu 700. Si ni kweli? Mimi nafikiria watu 3000 wanaweza toshea ikauaja yetu kweli? Watu 3000 wengi. Sasa ukiangalia the whole desert, ilikuwa ni watu wamelala, wamechinjwa, wameuawa wengi. Praise God. Ni nyingi zilifanyika. Ya mwisho ambayo nilikuwa nimeandika hapa ni ile ya Sodom na Gomora. Ukisoma kitabu cha Genesis 19, Mwanzo 19:26. Bible inasema hapo wakati Abrahamu alipokea wageni akapata ni malaika, kumbe walikuwa anaenda Sodom kumaliza. Na Abrahamu aliwauliza, na je, kukipatikana watu kama 50 hivi ama 100 ambao ni wazuri, mnaweza maliza mji? Malaika anasema hapana, hatuwezi. He, akaona hiyo namba iko juu, na tukikuja 50 mpate, akasema pia hatuwezi maliza. He, na tukikuja 20, anateremsha namba, anateremsha namba, anasema hata tukipata 30, hata 20 hatumalizi, na 10, hata 10 tukipata tumalizi. Kumaanisha hawakuwa wazuri the whole country. Mungu alikuja kunyesha moto. Mnajua hiyo story. Loti ndiye aliokolewa. Watu wamechomwa na ilikuwa inanyesha mvua ya mawe ile mbura mwitaga ya mbembe. Sasa sio mvua, ni moto. Unachoma, unaangukia nyumba zinachomwa. Nyumba kama hii ikiangukiwa na hiyo moto, kila kitu kina melt, watu wakakufa, watoto wadogo, everybody. Loti akaambiwa songa. Vile walisonga na bibi yake, bibi yake maybe akakumbuka my friends, akakumbuka maybe aone kunaendelea namna gani. Vile alibadilika hivi na malaika alikuwa amesema do not turn back, msiangalie nyuma. Vile aliturn hivi, vile aliendelea kuturn, sijui hata kama aliona kitu, sababu akiturn hiyo side inaanza kuwa mawe, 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 piu, akawa stone. Na hasa ikakuwa shida kubwa sana maybe kwa mume wake na watoto, sababu maybe walikuwa akiongea wakienda na wamesikia kuna sauti moja hakuna. Na wanashindwa waangalie wasiangalie, hata kama atasimama wanaitana mami, haitiki, tusoge ama tuangalie nyuma, msiangalie nyuma, twende mbele. Punishment ikaanguka hapo hapo. Praise God. Sasa swali langu ni hili, kama hiyo style ya kupunish watu ndio inaendelea mpaka wa leo, ni watu wangapi wangekuwa wanaishi duniani? Watu wakionekana umeiba, kulikuwa either uuawe na urudishe kila kitu, ama upigwe na mawe umalizike. Ukiwa umedanganyana, kulikuwa na sheria ya kupiga watu viboko mpaka 40. Na sio kiboko tu kama cha mwalimu, ni kiboko kilikuwa na kama huku. Ikikukamata hivi inatoa nyama kama ile ilipiga Yesu. Ikikukamata mgongo inatoa nyama. Ikikukamata tena inatoa nyama. Ukipigwa 40 ni kama unabaki hapo ukiwa half dead. Kama leo kila kosa ukifanya ni adhabu kama hiyo, watu wangapi wangekuwa duniani? Si watakuwa shashe? Angalia ni wakati wa Nuhu. Mungu akasema hapana, nimeona hata malaika wangu wamekuwa tempted, wameteremka. Wameanza kufanya boyfriend na girlfriend kule duniani. Sing'ang'ani tena na watu, nitamaliza wote. Nuhu peke yake na nyumba yake wakaokolewa. Watu walibebwa na maji wengi. Maybe samaki walifurahia sana. Chakula kilikuwa ni kingi for many days. Kama Mungu angekuwa anaangalia hivyo mpaka leo, kila kitu ni kufagia, kila kitu ni kufagia. Angalia wana Israeli wanakasirikia Musa pale kitabu cha Numbers 21, wanasema hii chakula tunakula ni chakula ya kudunisha, ni chakula baya. Alafu Mungu analeta tu nyoka, wanaumwa, wanakufa, kuma kukufa, kuma kukufa. Yaani hasira ya Mungu ilikuwa tu hivyo, akiwa provoked. Lakini akiwa hakuna mtu amefanya provoking, our God is always so kind. Alikuwa anapea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ikorwo ni umuthi ri, kama ni leo, ukifanya kakosa hivi, thawabu hapo hapo. Ukitrespass mambo ya Mungu, leprosy. Ukifanya kosa ingine, wewe familia yenu mnaangamizwa. Mimi nafikiria dunia ingekuwa imeisha Mary. Praise God. Maybe Mungu aliangalia akaona vile ninaendelea, kuna shetani anafurahia watu wakikufa. Na nilikuwa nimeambia Adam, multiply and fill the earth. Sasa vile wanaendelea kujaza na mimi naendelea kuwamali, akaangalia ni nini hii nafanya niwamalize. Ni dhambi na makosa, ni dhambi. Na kuna mahali kitabu cha Efeso kinasema due to our trespasses tulikufa na tukaangamizwa sababu ya dhambi na makosa. Alipoangalia hivi akaona hii dunia nilikuwa nimeijenga, nikaiumba na kila kitu, na nikaweka wanadamu ambao wanabeba sura yangu. Akaona watamalizwa. Sijui what happened, lakini vile alifanya na kuleta mtoto wake mambo ilibadilika. Sasa kitabu cha Isaia 53 nilikuwa nimewasomea mistari michache hapo, lakini nitataka kuwasomea mistari mingine miwili kwa hiyo chapter. Na ukienda nyumbani soma the whole of chapter 53 ya Isaia. Bible inasema hivi, mstari wa nianze na mstari wa 12, nitarudi hapo juu kidogo. Kikuyu kinasema, tondu ũcio nĩngamĩgayanĩria igai hamwe na arĩa anene, ona magayane itaha rĩa arĩa marĩ hinya, nĩ ũndũ nĩyeheanire ĩkue na ĩgĩtaranĩrio hamwe na arĩa agarari watho, ĩndĩ nĩ gũkua yakuire mehia ma andũ aingĩ, onao agarari watho ĩkĩmaithaithanĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hivi, ati Mungu mwenyewe ataamua ampatie haki yake na wenye wakubwa ama watu wenye kuheshimiwa sana, sababu kuna mambo mawili alifanya. Alijipeana akajitoa afe, na batu akafanya kama muasi. Alafu ye mwenyewe amebeba dhambi za watu wote, dhambi za watu. Kuna fahari nifanya demonstration, nikasema Tuseme dhambi kama Mungu alienda akakusanya ile dhambi yote ilikuwa inafanya na watu, akaishukua, akaishukua, akaishukua na makosa yote akaweka kwa kiodo moja ama gunia moja mzito. Mtoto wake alikuwa amekubali, akamwambia maybe kama nikibeba yote hakuna kuangamiza watu tena, I will do that. Kama mimi nitapigwa na hao watu wasirudi kupigwa tena, I'll do that. Kama hawa ambao wanafuja sheria wanafanya trespass wanaadhibiwa, na mimi nitakuwa kama mwenye trespass na niwe nikiwaombea. Praise Jesus. Angalia mahali Yesu sasa alikujia kujitolea, akasema okay, kama ni hivyo na hizo punishment zote nibebe. Na that is why alipigwa viboko. Alipigwa viboko diposa leo hakuna pastor anastahili kukupiga kiboko. Hakuna hata bishop, hakuna hata malaika anastahili kuja kupiga ya kiboko. Sababu ile thawabu ungepewa sababu ya makosa yote ama dhambi, Yesu ashaibeba na kuiondoa. Kweheria, kweheria ni kuondoa. Kuondoa ni ku make sure you are moving this point, unaenda another point. Unaitoa hapa, unapeleka pale. Na Yohana akasema, I think John 1:29, alipoona Yesu akikuja alisema, behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. Ati angalieni kondoo ambaye anabeba dhambi zote za ulimwengu. Praise Jesus. Anazibeba anapeleka wapi? Mpaka msalabani. That is why he died. Kumaanisha siku ya leo ni kweli kuna watu bado wanafanya trespass, lakini hapa Bible inasema ni amathaithanagĩrĩra, anaombea. Wakati mwingine unafanya trespass, unaona hapa nimevuja sheria. Hata kama unavuja sheria, kunaye ambaye anakufanyia intercessory, usiadhibiwe. Revelation inasema shaitani ule ucukaga ariũ a ithe witũ ũtukũ na mũthenya, ati kuna shetani ambaye anashitaki sisi mbele ya Mungu usiku na mchana. Naye Yesu amesimama kule akiwa kama wakili. Ukiwekewa mashitaka kule, anasema hapana, niligharimika hiyo makosa yote, asamehewe. Praise God. Mbele hakukuwa na forgiveness, ilikuwa ni punishment, tit for tat. Hata Musa alikuwa amesema uking'oa mtu jicho na wewe ung'olewe, uking'oa mtu meno na wewe ung'olewe. Lakini wakati Yesu amekuja ameleta forgiveness. Praise God. Na swali langu ni hili bado. Sasa sababu iko hapo, na pia ukisoma barua ya kwanza John chapter number 2 verse 1, hapo inaendelea inasema, my little children I write to you bra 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 that you may not sin, msifanye dhambi. Lakini nasema part C, but if any man sin, if any man, we have an advocate who is Christ Jesus. Angalia vile inasema hapo, ati nawaandikia hii msifanye dhambi, lakini mtu akifanya dhambi tuna wakili wa kutetea. Wakili mgani? Yesu. Kwa nini alibeba dhambi? Lakini ikifika hapo, hiyo inatupatia ruhusa ya kuendelea kufanya dhambi? Inatupatia ruhusa ya kuendelea kufanya makosa? How can you do? Ni nini unaweza fanya muonyeshe Yesu na nĩ mano wanjehereria mũrigo ũyũ, umeniondoa hii mzigo? Utamwambia nini? For example, niwapatie siku moja. Siku moja nimeitwa polisi. Nimeitwa kama pastor. Nikifika polisi ni mshirika wangu amefungiwa na mtoto yake, the only child. Na walikuwa wamefungiwa hapo, na mwenye kuwapeleka hapo na kuwafanya wafungwe ni sababu alikuwa na deni ya 10,000. Na huyu mama alikuwa ameshindwa kabisa kulipa. Na mtoto alikuwa wa shule. Sasa mpaka nilikuwa nauliza askari, ai, lakini si mngefunga mama, mtoto ako na haja gani? Na saa hii ni wakati wa shule na mtoto hayuko shule, walikuwa wamefungwa hapo Kaniki. Nikauliza, ai, is this fair? Hapana, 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 lazima deni yote ali hapo na kesi nyingi. Sasa ilibidi Mungu akanisaidia nikamlipia hiyo deni ya 10,000. Vile walitolewa hapo, yani huyo mama alikuwa ananiambia asanti nyingi, maneno mengine anatafuta haitoshi, mpaka mimi nikabidi niondoke, sababu sasa anaona kama si Mungu ni mimi nifanya. Ako na appreciation ya hali ya juu sana. Praise God. Sasa hiyo ndio nataka tuwe hapo. Ama wewe Uko mahali uko na umefanya kitu na hakika hii inabidi tu ufungwe. Inabidi tu upelekwe jela. Lakini mtu mmoja asimame aseme hapana, nitakusimamia kama wakili na hautalipa fee ya wakili na nitakutetea mpaka ufunguliwe. Alafu uone umeenda kotini usikie no case to answer. Utasikia namna gani? How can you treat that person ambaye amekusimamia hivyo? Si unaweza mpatia anything? Sasa hivyo ndivyo Yesu amefanya. Kama Yesu naweza mleta hapa kama binadamu vile alikuwa amekuja, ni vile sasa ako na mwili ya kiroho. Kama anaweza kuja hapa, tuseme huyu atufungue tu, ufunguliwe tangu ulipokuwa kama Alex ama Gloria, ukiwa mtoto mdogo ama Jemima, ile makosa yote umefanya iwekwe hivi kwa magunia, ipakiwe hapo, uambiwe kama hii ilibidi upigwe na mawe, hii ilibidi upigwe viboko vote, hii ilibidi sijui ufanywe nini, na hii ilibidi sijui uchomwe na moto. Hizi zote singekupata, lakini ni huyu alisema usiangamizwe. Sasa utamwambia nini? Sasa kitambo nimalize kuhubiri, uliza mwenzako ungefanya nini? Unaweza fanya, ambia Yesu namna gani? Eh? How can you treat yes, Jesus? Pastor Kahiga, ũngĩciria atĩa, ũngĩmwĩka atĩa nĩgetha ũmuonie I'm thankful? Kumwambia tu asanti. Eh? Hey! My sister, hapana elewa Kikuyu. Nauliza, tuseme Yesu amekuja na ndiye huyo amekwambia uonyeshwe kwa picha tangu ulipokuwa nasari, tumakosa yote, tudhambi yote, uambiwe hii na hii ilikubidi ufanye hii, nikasimamisha. Hii na hii uliomba ruhusa mapepo wakuja kuangamize, nikasimamisha. Alafu utamwambia nini baada ya hiyo? Unaweza mwambia nini? Thank you. Ni thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui hata mimi naweza fanya nini, but maybe naweza mwambia sasa, kutoka leo ukitaka nikufanyie anything, kama kuna kitu naweza sema naweza kusaidia, nitafanya. Na kama kuna mahali unaweza taka niende unitume nikusimamie, nitaenda. Na kama kuna kitu changu unaona niko nacho hivi na unakihitaji, just come for it. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nataka kumuonyesha I appreciate. The best way you can appreciate ni kujaribu sana. Number one, hata kama umekosewa na mtu mwingine, ujue hata umekosea watu wengine na wewe uwasamehe. Praise God. Kama unaona watu wengine hawajakamilika, unajua kuna mtu ako na jicho ya kuangalia tu makosa. Na wewe naona hata maombi huwezi omba sana. Na wewe hata vile unavaaga si poa, hauelewi huku hauna. Yaani watu wanajua kuangalia tu tumakosa. Hawa watu hawajui Yesu na yeye akikuja hapa aonyeshe the weakness yao, itakuwa maybe zaidi ya wale wengi. Itabidi tu to appreciate one another. Na Yesu akasema upendo wa Mungu ni huu: mpende Mungu Baba yako na nguvu yako, akili yako yote, uwezo wako yote, moyo wako wote, na umpende jirani. Loving one another. We need to appreciate one another. Na pia hiyo mimi nimepima na nimejaribu hizo zote. Nimejaribu sana hiyo mambo Yesu alikuwa anasema ya kwamba hata adui umpende. Adui umpende, unamfanyia mambo mazuri. Akitaka chakula na kama uko naye mpatie. Praise God. Siku moja nikiwa mtoto mdogo kama Jemima, mnajua wazazi sana sana walikuwa na shida ya mipaka, wakiwa tu na kashida kidogo tu, hiyo inafanya uadui wa miaka yote na inawekwa mpaka kwa familia. Sasa kulikuwa na kauadui, na mimi nilikuwa mtu wa kusalimia watu. Mpaka leo watu wengine wanasemaga pastor wa Gaithi ni pastor wa salamu, ni mimi. Sababu napenda kusalimia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimepita hivi nikaona kama ni mtu nikafanya hivi, lakini my daughter Wambui akaniambia, hey, naye daddy unasalimia mpaka ng'ombe. Nikamwambia nilikuwa nimeona kama ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mama nilikuwa namsalimia, wake maito, kwetu ni Madhira. Namwambia wake maito. Ananyamaza. Tena na tulikuwa tunapitana tu sababu njia kwenda shule ni hiyo. Na yeye alikuwa anaenda kuchukua maziwa asubuhi. Tunapitana tu. Sasa nilikuwa nimeona hakuna haja kupita mama mtu kama mama yangu. Lazima nimwambie wake maito, nipatie salamu ya heshima. Nikasonga karibu miezi kama 5 hivi.
Nilikuwa namsalimia hajawahi, lakini siku moja nilimsalimia akasimama, akapokea mkono wangu akaniambia, wake hawa, wake maito, wake hawa. Nikasikia vizuri sana na akaongea ongea na mimi. Kuanzia siku hiyo story ilikuwa sawa na mimi. Praise God. Kumbe do not get weary in doing good. Maana ukifanya hivyo una shida maofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniandikia SMS baya sana, baya baya sana, ambao unaweza peleka polisi useme huyu, there's enough evidence. Lakini nilirespond na ile SMS ya upendo na kumuonyesha upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nini? Kama unataka kufurahisha Yesu na mambo yote amekufanyia, ukitusiwa kumbukaga na wewe umetusi wengine wengi. Ukisikia umesengenywa, na wewe kumbuka umesengenya wengine, unasema Mungu asamehe, hawajui wanalolifa. Na ukinyang'anywa hakuna kupiga vita. Praise God. Ukinyang'anywa vumilia. Amen. Sababu kuna watu wamenyang'anywa. Yesu alinyang'anywa mpaka mavazi yake akiwa kwa msalaba. Mavazi mnatoa mtu na mnaua. Akanyang'anywa na alisema wasamehe hawajui wanalolifa. Tumesaidia kijana mdogo tu, kama tu Wycliffe. Amekuja huko Ndaragwa, anahangaika na hangaika. Sister yake akaniambia, cousin yake akaniambia, woi, alikuwa ananiita Mr. Wairagu. Mr. Wairagu, please, ukipata kibarua saidia my cousin. Ameteseka sana. Na mimi kwa marafiki tu nikaona mtu wa busheri akaniambia naweza mpatia kibarua ya 100 per day. Na yeye akakubali 100 per day. Na mimi nikaenda nikakomboa nyumba, nikamlipia mwezi mzima, nikamwambia next month ujipange. Nikaenda kwa mama nikamwambia niko na mtoto nimesaidia pale apate job, nisaidie na vitu ya kupika. Akanipatia safuria, tumitungi. Kulikuwa na ile kakitanda kalikuwa kanaita kwa safari bed, sijui kama Pastor Kahigo alikuwa na hiyo, kalikuwa kanakuja hivi mara mbili, wewe unasonga safari naye. Ukifika mahali unaweza kakujua hivi ulali. Nikampelekea tuvitu tu na mattress. Lakini alipokaa kaa miezi kiasi miezi kiasi tukasikia hayuko. Kuenda naitishwa deni ya nyumba. Nauliza kwani halipi, ako wapi? Alienda wapi nyumba? Kuingia nyumba hakuna kitu. Sasa nikaenda nikaambia my wife, na mwanake ũrĩa nĩ arathire na indo ciothe gũtirĩ. Akaniambia mpaka sufuria zangu, mpaka kitanda. Najua mama na vitu ya nyumba. Nikamwambia yote imeenda. Tugithie borithi twambe twandĩkithie OB-inĩ. Nikamwambia hapana. Washa utapewa zingine nyi. Yaani alikuwa naona nimemsaidia, nimemshikilia, lakini amebe. Hata hiyo unamwambia Yesu alisema ukinyang'anywa koti hii, mwambie kuja. Hata hii three piece inaandamanaga na hiyo, chukua. Akisonga songa kuja. Hata hii shati inaandamanaga na beba. Ukisongeshwa kilomita 3 hapa, sema hapana, kujeni tusonge ingine kidogo kidogo mbele. Mkifika 5, kuja tusonge ingine mpaka 10. Diposa ushinde uadui na usipate uadui ndani ya, yaani ukifanyiwa madharau ndani yako kuwe kumejaa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nimeajiriwa. Merewe umeajiriwa na wengine wameajiriwa hapa. Nimeajiriwa na baba senior chief na mama ako hapo. Lakini na vile nili appreciate, sikuwa nimepata kibarua ingine maishani yangu. This was my first job. Nilikuwa napewa 100 shillings per day mimi. Na kila Saturday napewa 600. Hiyo ni pesa mingi sana. Naye nikajua, ai, vile amenifanyia hii ni heshima kubwa. Mimi sitakuwa nikiingia kazi saa 2, nilikuwa naingiaga 6:30. Na sitakuwa nikitoka saa 10, nilikuwa natoka saa 2:30. Napanga kazi ya kesho yote leo. Na ilikuwa ni somi. Napanga malori yote, napanga trip zote. Alafu mpaka nikafika mahali pa kuwapatia watu overtime. Mpaka wakati mwingine mwenye kazi akaniambia, na Isaac, huwa najaribu sana kupeleka order iko ebu ya 10 tons twice in a week, nimeshindwa. Nikamwambia wacha nifanye hesabu nione kama inawezekana. Nikaona inawezekana. Nikafanya overtime siku 2 tu kwa wiki, naweka mpaka saa 6 usiku. Watu wanapasua mbao, wanapewa pesa ya kado, wanafurahia sana na chakula.
Hey, siku moja asubuhi na nimefanya hiyo kazi yote, imewezekana kupeleka bao mara mbili, tani 10 ni pesa mingi. Mzee amenunua mpaka combine harvester, mpaka ametengeneza Land Rover kama ile na kujaga hapa, akaniambia na hii Land Rover ni yako. Kukiwa na emergency kwa kichaka, mtumie hiyo. Alifurahia sana. Lakini asubuhi moja bibi yake alinikuta nikipanga kazi kwa ofisi, kaniambia na wewe Kinyua wewe mukegu muno, urutaga wira utore wako. Na wewe Kinyua, mimi jina yangu ni Kinyua, na wewe Kinyua ni mjinga sana, unafanya kazi hii kama ni yako na ni kwake. Hii nikaangalia nikashindwa, Jesus, nitajibu namna gani? Na huyu ni wife ya my boss. Lakini si atakumuuliza nafanyaga nini ama nifanye sasa nini. Mimi niliendelea tu kama kawaida. Praise God. Lakini hata baada ya kujitoa hivyo, kuna mtu mmoja alisimama huko siku moja, sijui kama alikuwa amepangana na mama ama namna gani, lakini alisimama kama witness ya kwamba nimeiba kitu kinaitwa alternator ya lori. Na akasema mpaka mahali niliuzia, na anasimama mpaka hapo, anasema twende, ni hapa alisimama na waliuziania hapa. Mpaka nikitoka nikafutwa kazi. Na nikitoka hapo nienda kwa makanika kumuuliza alternator ni nini, kwani ni kitu ya maana sana nijue. Lakini hata hao sikuwabeba. Wakati nilifutwa nilienda kwa kila mtu kwa sawmill, nikamwambia ai, thank you so much. Kuna kijana mmoja alikuwa food, alikuwa anaitwa Maikia, nikamwambia Maikia, nashukuru sana tumefanya kazi, lakini leo nimefutwa na nitarudi kwetu Karatina. Wote akaniambia hapana, Tiago Tohenia, hakuna mtu anaweza futwa kazi alafu ana furaha kama wewe na unasalimia watu hapa. Nikamwambia ndio nimefutwa na ninaenda nyumbani. Nilikuwa tu na furaha, sikuwa nalia. Kaniambia wacha kutudanganya, hakuna mtu anaweza futwa kazi na ako na furaha kama wewe. Nikamwambia hapana, hata saa 8 siko kazi. Nimeenda. Na nilienda na furaha yangu na nikaenda mpaka kwa my boss. Nikamwambia my boss, mimi nitakupatia siku 7 hapa sababu huna kitambulisho yangu, haujui hata kwetu. Nitakaa hapa siku 7 ufanye upelelezi. Ndiposa ukiona ukweli utanikujia kwa nyumba na polisi tukachukue hiyo kitu. After 7 days mimi nitakuwa nimehama hapa. Nilikaa siku 7, nikaona hajakuja, nikaenda kwake after 7 days, nikamwambia ai mkubwa, mimi hasa naenda nyumbani. Hujapata ushuhuda ama kitu? Kaniambia enda, siku ile nitapata, nikikuhitaji tutakukujia mahali tutakuwa. Nikamwambia hasawa, na kwetu ni Karatina, bra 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 bra. Nikamwelezea mpaka njia. Praise God. Ni nini hiyo? Ukitaka kushinda ubaya, kuwa na wema mwingi, sababu na wewe umesamehewa mabo. Praise God. Inamisha uso wako, hausimami leo. Angalia tu ni mambo gapi hiyo yote Yesu amekuondolea, mizigo mingi. Kama ungekuwa unapewa punishment kwa kila kosa, kwa kila dhambi, ungekuwa umerarua wapi? Ungekuwa umepigwa mpaka wapi? Ungekuwa umefungiwa jela siku ngapi? Lakini hiyo yote Yesu aliondoa. Utamke maneno mawili ama matatu, umwambie Yesu, nakupenda Yesu, asanti, na mimi naomba unisaidie niishi maisha marefu, niishi maisha ambayo ni ya haki, niishi kadri ya mapenzi yako, nisaidie Yesu. Fungua kinywa chako sasa, mnenee Yesu, mwambie Yesu, ninatamani kuishi kama wewe, natamani kuwa na moyo wa kusameheana, natamani kuwa na moyo wa kuappreciate watu wengine, wa kuwadhamini watu wengine na kuwapenda hata maadui, kuwatendea wema niwezapo mimi. Baba, najua ni mengi sana ambao kama ingekuwa inaandikwa kila siku, Bwana ungekuwa umenitupa nisionekane mbele ya uso wako, lakini kwa vile Yesu alikuja duniani, hey, nashukuru Yesu. Naomba niwe mwaminifu mwaka huu. Naomba Yesu, wale wote ambao wanaendelea kunikosea, niendelee kuwasamehea mwaka huu. Wale wote Bwana ambao Baba amenifanyia mambo mabaya, naomba nipate kuwasamehea na sitawabeba katika jina la Yesu. Nitakubeba ewe Yesu, wewe ndio tu kama mzigo wangu, wewe ndio tutakuwa msaada wangu. Naomba wengine wote wasamehe, hata wale Bwana walinitusi, wale walininyang'anya mali, wale walinidanganya, wale walinichochea nikafutwa kazi, wale walikufanyia kitu baya, wakakudanganya, wakachukua mali yako, maybe wakafanya madharau watoto wako ama bwana yako ama ndoa yako. Mwambie tu Bwana, umewasamehea, umewaweka chini. Makosa ni mengi, hata hiyo Baba wabebe na dukana morie, usiwaulize.
Katika jina la Yesu, empty your mind. Mwambie Bwana, I need freedom now. Nahitaji Baba uhuru wangu. Nahitaji Bwana uhuru ndani yangu. In the name of Jesus. Hata kama umekosewa kiasi gani, just tell God, I really need relief. Nataka amani tu ya moyo katika jina la Yesu. Hata kama kuna mahali unajua milango yako imefungwa na mtu fulani, just tell God, musaidie tu, msimuulize yeye yote anafanya, hajui analolifanya. Jinsi ulivyosema msalabani, na mimi nachukua hiyo maneno na yatia kinywani mwangu, rohoni mwangu, wasamehe wote katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu wa kulia nikuombee baraka. Simama na miguu yako sasa. He touched me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once. Sing again. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once. Nataka uimbe kutoka deep in your heart, kule kilindini cha moyo, itoke hapo hiyo maneno. Mwambie Bwana tena, touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once. Renew me once more. Renew me once more. Renew me once more, Lord. Renew me once. Renew me once more. Renew me once more. Renew me once more, Lord. Renew me. Anoint me once more. Anoint me once more. Anoint me once more, Lord. Anoint me once. Wekelea tu mikono yako kwa kifua. Nataka ufanye hii exercise. You just bend down. Ufunge tu macho. Unyamaze tu. Usikie Yesu akikwambia makosa yako yote na dhambi yote na ile thawabu ukepewa kwa makosa na dhambi. Mimi kama Yesu niliteswa, nikapigwa, nikauawa, nikafanyiwa ushi, nikafanyiwa madharau, nikawekwa hasira nyingi, nikawekwa huzuni nyingi kwa ajili yako. Nilikuondolea yote. Ungefaa wewe upitie hiyo, lakini ni Yesu amepitia, amebeba hiyo mzigo yote, amekuondolea. Leo hii uko uhuru. Leo hii uko uhuru. Hakuna sheria inayofanya wewe mbinguni uadhibiwe kamwe. Yesu amekataa. Asante Yesu, we give you praise. Lift up your hands up high. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all unto Jesus, blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all, all to Jesus, blessed Savior, I surrender. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. In Jesus' name. Tumemaliza ibada, mbarikiwe.
Ni adhuhuri nyingine njema. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha hapa. Tunasema ni asanti. Tusikize neno kutoka kwa Bwana, usikie ni ujumbe gani yako nao siku ya leo, na utakuwa kubarikiwa sana. Nataka kuwasomea neno kutoka kitabu ya Corinthians. First Corinthians chapter 1 mstari wa 18 unasema, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved is the power of God." Ya kwamba ile ujumbe wa Bwana kwa wale ambao wasiomwamini wanaoangamia ni kama ujinga kwao, lakini kwa wale ambao wamwaminio ni nguvu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ujumbe inatutia nguvu ya kwamba wewe uko mahali, huu ujumbe wa leo ukiusikia ukuwe wa kukusaidia na utakuwa wa kupona. Ni hayo tu, wacha nimkaribishe mchungaji.
Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Asanteni sana kwa hao ni wale wapendwa ambaye Mungu aliweza kuwaokoa na Bwana akawachagua ili waweze kumtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Endelea.
Sasa ni wakati wa kwenda kusikia neno la Bwana. Sasa mahali ulipo usikilize ya kwamba tunaenda kusikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Nataka nikaribishe Pastor Kahiga akuja aombe mchungaji aingie katika neno in the mighty name of Jesus. Karibu sana Pastor Kahiga.
Thank you, may bless you. God bless you. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tuko mbele zako adhiri ingine, Mungu wa Israeli. Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo Mungu. Baba, ulipanga ukiwa mbinguni ati tutakuja makaoni haya Bwana. Hebu neno lako likapita likitupitia masikioni mwetu na tupate kukugeukia Mungu. Baba, tunabarikisha ule atakayenena siku ya leo, ukamtumie kama chombo chako cha kazi katika jina la Yesu. Nasi Baba, tukiwa tunasikia hiyo neno, tupate kukugeukia na tupate kujua njia zako katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante, maana kusanyiko hili ni lako na ukiwa ulipanga ukiwa mbinguni. Ongea na pamoja na watu wako katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Wakati mzuri tupatie mchungaji makofi akija ili apate kutupatia neno ile Bwana ameweka ndani yake, maana najua amebeba mkate wako na mkate wangu. Bwana ambariki.
Asante sana Pastor Kahiga. May God bless you so much. Na pia niko na mtoto wetu hapa ya Jemima, kuja usalimia watu wa Ishuga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Jemima na leo hatukukuja asubuhi, tumekuja saa hii. Na kama uendangi kanisa, kuja kanisa la Baraka na Mungu atakuwabariki. Asante.
Asante sana. Watu wa Ishuga, may God bless you so much. Asante sana watumishi wa Bwana. Leo tumeingia masaa haya ni sababu asubuhi hatungeweza, lakini kila siku, kila wakati, kila saa neno la Bwana lafaa lihubiriwe. Nitaleta neno kwa njia fupi, alafu tuombe, tuache na baraka ya Mungu Mwenyezi Mungu, Baba wetu wa mbinguni. Nisome kitabu cha John chapter number 15 kwanza mstari wa kwanza. Bible inasema, "I am the true vine and my Father is the gardener. He takes away every branch in me which has no fruit, and every branch that has fruit he makes clean, so that it may have more fruits. You are clean now, even now, through the teachings which I have given you. Be in me all times as I am in you. As the branch is not able to give fruit of itself if it is not still on the vine, so you are not able to do so If you are not in me. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Bible inasema Yesu aliangalia akaona kuna mizabibu aina mingi, na kama maybe hapa ushawaiona mzabibu vile unatamba unatoa matunda, kuna mizabibu aina nyingi. Kuna zabibu ya purple, kuna zabibu ya green na maybe ingine sijawahi ona. Na Yesu akasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na anayeulimia ni Baba wetu, na nyinyi wote ni matawi ambayo huzaa, na kila tawi ambalo linazaa analitengeneza lizae sana, lakini tawi lisilozaa analikata, analitoa kwa ile mzabibu. Na Yesu akasema, lakini nyinyi mumekuwa safi, mumekuwa watu ambao wametakasika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mumesikia neno, mumesikia Yesu akinena. Hiyo maneno ikiingia ndani ya binadamu inamtakasa, inaondoa kila aina ya dhambi na inabadilisha. Watu wa Ishuga, kuna kitu moja nataka niwakumbushe, hata kama maybe umesahau, nataka nikukumbushe ya kwamba kuna kitu kimefanyika duniani. Mambo na dhambi, dhambi, the status of sin imeweza kushindwa na uwepo wa Yesu Kristo duniani. Watu wa Ishuga, wazee wa Ishuga, wamama wa Ishuga, vijana wa Ishuga, hata watoto, hata anga, hata miti, kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu alipofika duniani hii, mambo na dhambi imeshindwa. Bible inasema ya kwamba nyinyi mkiwa matawi hamwezi zaa lolote, hamwezi zaa kitu chochote isipokuwa muwe ndani ya Yesu. Bible inasema, Yesu akasema, mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, maana kama hamutakaa ndani yangu hamutaweza kuzaa chochote. Ningetaka niwakumbushe kitu moja. Jambo lolote ambalo unaloifanya, kitu chochote ambacho unachokifanya kizuri kinachokufaidi wewe ama mwanadamu mwingine, it can only happen by the power of our Lord Jesus. Lakini bila kuunganishwa na Yesu, mambo mengi mazuri haipatikani kwetu. Watu wa Ishuga, niwakumbushe siku ya leo ya kwamba unatarajiwa kuzaa matunda mema, unatarajiwa kuleta matendo mema kwa jamii yako, kwa biashara, kwa marafiki, katika sehemu hii na mji huu. Na hiyo yote inawezekana jambo moja likifanyika, kuwa uko ndani ya Yesu. Watu wengi wamemdharau Yesu, watu wengi wamedharau mambo na kanisa, watu wengi wanapinga wokovu, watu wengi wanapinga wachungaji. Lakini ningetaka niwaletee habari njema, hata kama mambo yoyote utaikataa, kubali hili jambo moja, kumwamini aliyetumwa na Baba, aliye mzabibu wa kweli, anayekufanya uzae mazao mazuri. Huyo ndiye atakudumisha, huyo ndiye atakayekupatia thawabu mji wa mbinguni tutakapotoka duniani hii. Siku hizi za leo tunakaa kama tutaishi this life forever, lakini there is time coming, wakati tutatoka hii dunia tuende mahali tulitoka kwa Mungu Baba, na yeye tukifika kwake, jambo moja atalitazamia, umeungana na Yesu. Malaika mbinguni wakitazama, wako na kiu, wako na njaa ya kuangalia wangapi wanaungana na Yesu. Sisi tuko hapa tufanye campaign ya kwamba tunataka kura zote zipatiane kwa Yesu. Tunataka Yesu tumchague kama kiongozi wetu, tumchague Yesu kama mchungaji wetu, tumchague Yesu kama aliyetumwa na Baba, Tumchague Yesu kama mlinzi wetu na msaada wetu. Wakati tunafanya kazi zetu, tukienenda kwa biashara, tukienenda kwa makanisa, tukienenda katika sehemu zetu za kazi, kuna jambo moja Mungu anaangalia: umeungana na Yesu, ndiposa uzae mazao mengi. Ninapoenda kumalizia, nikwambie kitu muhimu ya kuzaa mazao mazuri. Kama umeajiriwa hapa, kama wale naona wanafanya kazi ya garage, wale wanafanya kazi ya soko, kama wameajiriwa mahali popote, the moment unafanya mambo mengi mazuri, wewe ndio unapokea baraka kubwa. Mambo ikikuja kufanyiwa promotion, haipewi mtu ambaye ni mzembe, haipatiwi mtu ambaye ni mbaya, inapewa ile mtu ambaye anaonekana ameajibika. Ningetaka zote tukimbilie promotion ya Mungu tunapofanya matendo mazuri, tukiwezeshwa na nguvu yake. Ningewaacha na hili neno moja: mchagueni Yesu, muingie ndani yake, mumuamini, muanze kuzaa mazao mazuri, na mambo mema itakuja upande wenu katika jina la Yesu. Watu wa Ishuga, nikienda kumalizia, niwapatie ombi hili moja, nanyi mtabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu, tunakuomba ewe Mungu mwenye uwezo, upate kubariki watu wa Ishuga, upate Baba kuwajalia hali. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Bwana, fika kwa kila boma, ingia kwa kila biashara, ingia kwa kila mgeni wa hapa, upate Bwana kuingia ndani yake, akukubali, akukubali ewe Yesu, umsaidie kuzaa mazao mazuri, umsaidie kupata mambo mema katika jina la Yesu. Tunabariki Ishuga yote, tunabariki wazee wote, tunabariki vijana wote, tunabariki wamama wote, wachungaji wote Bwana, hata wenye dhambi, tunatuma sauti yako kwako, wapate kuondolewa dhambi na wajue washaondolewa, wakukimbilie wewe katika jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini, popote uliposema amen. Na tupatane another time. May God bless you so much. Amen.
Pastor, usevagira.